Welcome to my channel. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, I lack words today. Jana I did a video, nikasema hapa kuna danger. I knew something bad was going to happen. Then those people as in OCS alikuwa ameinsist Senior Dave afungiwe huko. Guys, nikasema hivyo, kuna watu wengine walikuwa wanasema stop overthinking, sijui haezi kaa huko, walisema watamtoa. You see what has happened. Kitu ya kwanza, mnakumbuka vizuri, huyu OCS alikuwa na machungu sana na Senior Dave. Wakati mwingine alisema akishika Senior Dave watamnyonga ama wammalize na wasahau naye. Then the funny thing, mliona wakati alibaki kwa cell, alibaki na pingu na akabaki kama as in kwa giza na ako na pingu. Guys, niambie hata kama alikuwa attacked, kumaanisha alipigwa, maybe aliteswa vizuri. Wacha hivyo, hata mlikuwa mmesema sijui nani, IPOA officer alikuwa amesema atamrudia after 20 ama 25 minutes. Guys, nyinyi mnajua hiyo 20 minutes ni nini happen within those 20 minutes? Senior Dave now is nowhere to be seen. Kumbuka mtu alitoa, kumbuka huyo OCS anafanya kazi na magaidi. Then the funny thing, sijui mbona hawaku sense danger. Huyu anaitwa aje? IPOA officer. IPOA officer aliangalia vizuri ID ya OCS. Wakaangalia ID inasoma vitu zingine. Akamuuliza OCS, haya majina si yako, hii ID si yako, how comes? Na wakamwamini tu bado, badala wangevuruga watoke na Dave, wakaondoka na wakaenda. Guys, mimi nimesema kwa hii mission I'm not going to believe anyone. Sita trust mtu yoyote. Sita trust that I will not believe ati amesema hivi ama nini nini. Guys, I'm not going to trust anyone kwa hii mission. Juu sasa hapa mambo imekuwa ngumu kidogo. Senior Dave amepotea, ameenda wapi na alikuwa station? Mtu anapotea station anaenda wapi? Ametoka aje station? Then station yenyewe, the funny thing, haina officers. Mtu alibaki hapo ni ule jamaa anajiita sijui msaidizi wa OCS. Where are the other officers? OCS wakati alimuacha hapo ilikuwa aje? Na wamempeleka wapi? Kumbuka hii kikosi ni ya kina Bravo. That's why I used to say that police station is a fake one. Juu wakati Bravo alipelekwa hapo hivyo ndivyo venye alitoka. Na wakati Bravo alitoka, alijipiga kifua sana akasema niliwaambia nini? Then the red flags zimekuwa mingi, mi sijui mbona IPOA officer maybe hakusoma. Red flag ya kwanza, majina. Kibet na OCS majina ni tofauti sana na accents zao. It has happened. Guys, mtuambie sasa Senior Dave yuko wapi na tujui tunaanzia wapi kumtafuta. Juu sasa hii kitu imeshikana kidogo. Isikue amepelekwa Zanzibar, isikue ako kwa mikono ya Bravo. Hiyo ndio kitu italeta stress. Afadhali akuwa amepotea, wamemficha station nyingine, but isikuwe wamempeleka kwa territories za Bravo. Mnajua tu vizuri Bravo akipatana na Dave, you know what will happen. Na kitu ya kwanza alisema I'll pick one by one, one by one. Mnakumbuka vizuri after alisema I'll pick one by one, haikukawia hata wiki. Mkamwona amefanya nini? Ako na Champe kwa mikono. Mliona chenye alifanyia Champe. Hadi wale hatujui Champe yuko wapi, hatujui hali yake iko vipi, maana watu wana deal na kidneys, we don't know kama waliuza kidneys labda ama wameinterfere na the body parts, we don't know. Walipick Champe akaenda, alafu sasa Dave ameshikwa, amewekwa station yenye nani Bravo alikuwa, wanasema ako missing. Guys, mimi sitaki kuexpect video ati nani next video ati ikue na Senior Dave ako kwa mikono ya Bravo, juu itakuwa mbaya. You know what that man can do. Na unajua saizi ako na hasira zile torture zote alikuwa amepitishiwa, then apate Dave. OCS ni kikundi moja na Bravo. Hiyo police station nimesema tangu mwanzo, hiyo station imejengwa na magaidi, wana own that station na imelipwa vizuri, maybe hata wamesign documents na serikali, wanajua hiyo station iko. That's why the station is very cool. Haina wafanyikazi, haina officers, no gate man, hakuna hata ulinzi kwa gate. Yani mtu anaweza ingia na bado atoke. Walisema that nini station iko na CCTV. Mimi ningependa DCI waende kule, DCI Frederick na IPOA officer waende waangalie hiyo CCTV. Nani alitoa Senior Dave pale wa mwisho?
Na sasa the funny thing ni eti hiyo station haina watu. So mtu ana control CCTV maybe ni OCS. Juu hata wakienda kwa CCTV maybe asha delete ama alifunika akaendelea na mambo yake. Guys, ni kubaya. Ni kubaya. Mimi nilikuwa nishaona mbele. Kuna watu walikuwa wanasema stop overthinking, sijui nini nini, Dave is safe. Guys, hata kama mnaomba, that's why I said hao watu waende Zanzibar kwanza. Waende mission Zanzibar. But you can see ndio hiyo vitu za studio walikuwa wanapambana, sijui wapeleke kwa Shylock, sijui wapeleke wakauze. Hizo vitu hazitauzwa. For the first time vitu za Dave zinauzwa aje? Na hizo vitu mingi, kuna vitu mingi maybe vitu kama, wacha nisitaje, but ilikuwa ni kama gift kutoka kwa mafans. Zingine Dave akang'ang'ana hard work yake ikampatia. So hata kama ni kuuza, hiyo pesa haitasaidia Dave, haitamsaidia kumtoa. Juu saizi amefichwa, we don't know where he is. Guys, muombe akuwa amepigwa transfer, amepelekwa station nyingine, lakini kama nafikiria venye nafikiria isikuwe hivyo. Juu ni kubaya guys. OCS mwenyewe majina si hayo. Then ID nasoma kitu ingine. OCS mwenyewe yuko na machungu. Mimi nili expect maybe IPOA officer wa fight na huyo OCS wavurugane. Mnakumbuka Freddy? Fred wakati huyu jamaa alikuwa anakwama na Dave abaki pale studio. Kuna venye Fred alikuwa anajaribu kumvuruga hadi alikuwa ameshikana mashati. Then kuna watu walikuwa wanasema no, Freddy anafanya vibaya. Freddy alikuwa anafightia Dave. Maybe alijua hii kitu inaenda kuhappen. Mimi nilijua once walikuwa wamemwacha pale, nilijua kuna kitu inaendelea. Kuna kitu ilikuwa juu, mkiangalia OCS alikuwa ameshinda ameinsist. OCS alikuwa anashinda ameinsist kabisa, anasema tu no, abaki hapa, abaki hapa. Mpaka alikuwa anaongea na OCPD. Hadi anaambia OCPD, jua watu wameleta kichwa, wachana na Dave akae hapa, hata usimruhusu akuje. Hapo ndio nilijua OCPD na OCS wako kitu kimoja. So hapa watu wanakuwa fooled ni DCI na IPOA officer. OCPD anajua hii maneno. So niambie tena another thing. Sasa tunaanzia wapi? Kumbuka hatujamalizana na OCS. Sasa tutatafuta aje OCPD akuja tuambie Dave yuko wapi? Then the funny thing, OCS yuko wapi? Ndiye alikuwa na Dave. Hakuna venye tena tutashinda tumeuliza OCPD Dave yuko wapi. Juu atasema tuliongea kwa simu, mimi sijui. OCS juu anapenda kuongea mingi na kujitetea. Najua hatasema ukweli. Guys, hii station ikiwezekana ifungwe. Sasa penye imefika station ifungwe. Mimi ningekuwa na uwezo venye ningeweza. Anyway guys, wacha tufanye uchunguzi yetu chini ya maji. Tutajua kama hiyo station ni real ama si real ama ni nini ina happen. Lazima tutajua. Lazima tutajua guys. Sasa this thing imekuwa serious. Imekuwa serious guys. Mjue Obanda alikufa kwa mikono ya OCS na hiyo style yenye mnasikia Dave amepotea. Obanda hivyo ndivyo venye alipotea mpaka wa leo. Tulisikia tu Obanda is missing, sijui amepatikana amekufa. Now ni Senior Dave ana miss. How?